Halo. Okay, director wa Salamu, movie ambayo imetoka ku premiere hapa City Mall Dar es Salaam kwenye ukumbi wa cinema. Nimekutana na director ambaye ameongoza filamu hiyo hapo na kuna mengi ya kufahamu kutoka kwake. Jitambulishe alafu Watanzania wafahamu Salamu na ulikuwa ukimpelekea nani Salamu pia.
Naitwa Salum Majagi, mimi ni director na mwandishi. Niko na mama yangu hapa, Mama Siri, ni mwigizaji katika filamu yetu na ni mama yangu pia. By the way, salamu nilikuwa nazipeleka kwa namna mbili. Nilikuwa napeleka kutokana na kisa ambacho tumekizungumza kwenye filamu, watoto ambao wanatumikishwa na jamii, kupeleka salamu kwa jamii kwamba sasa tusifanye kitu hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Lakini pia ni salamu kwa filmmakers wenzangu kwamba tuanze mapinduzi ya kupambana na filamu nzuri.
So far tumeona ni moja kati ya movie ambazo zimeonyesha mazingira tofauti tofauti, mandhari tofauti tofauti, sehemu mbalimbali. Locations zilikuwa wapi na wapi?
Location ilikuwa Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Yeah.
Muunganiko wa Dr. Almasi, mtu kama Irene Uwoya na mastaa wengine wengi ambao nimeona kwenye filamu, ilikuwaje mpaka kuwa na wale alafu pia na watu wengi ambao character wengine walikuwa ni wageni sana kwenye macho ya wengi na pia kwenye tasnia yetu?
Sawa, Dr. Almasi, Kojak, Mama Siri, Uwoya na wengine wengi. Ni kwa sababu filamu story yake iliwataka wao, ila wao hawakuitaka ile filamu. Kwa hiyo sisi tuliangalia tu script, tukaangalia na uhusika wao, je, unaendana na ile script, tukagundua ni kweli, wakashiriki.
Mama, kuna lipi ambalo unaweza kuongea kuhusiana na movie ambayo tumetoka kuizindua leo? Wewe ni mtu ambaye ulishiriki, kuna nini ambacho kwenye filamu kilitokea ukukipenda na nini? Lolote tunaweza ukazungumzia.
Katika filamu sina ambacho labda kilichokuwa kinanifanya kwamba ni sikukipenda kitokee. Nilikuwa naona kwamba tulikuwa tuko kama timu na timu tulikuwa na umoja, tulikuwa tuna upendo, kwa hiyo tukafanya kile kitu kwa umoja na kwa upendo, na ndio maana kimekuwa kitu kizuri kama kile unachokiona. Na ndio maana ikaitwa Salamu, kwa ajili ya kuwapelekea watu wapate salamu kwamba kuna nini kinachofanyika.
Umejitambulisha na character pia ambayo umecheza kwenye movie.
Mimi Mama Siri nilicheza kama mfanyakazi wa Irene Uwoya.
Kufanya kazi na mtu kama Irene Uwoya, mtu ambaye umezoea mara nyingi, sijafahamu kama mmeshawahi kukutana kwenye baadhi ya shughuli.
Tushakutana mara nyingi, nishacheza naye movie nyingi tu kama mtoto wangu mara nyingi tu.
Kuna changamoto yoyote kama panapokutana mtu kama kijana na mtu ambaye tayari ameshaenda umri kwenye kufanya kazi, hasa hawa vijana wadogo?
Mimi naona tu kwamba kutoingiliana, kwamba wewe ukiwa ni umri umekuwa upo juu na mwingine umri uko chini, mimi naona tu kwamba ni nidhamu na heshima tu.
Ni main character kwenye movie ya Salam. Ilikuwaje mpaka kukutana na director ambaye ameidirect hii filamu na wewe kuwa mmoja kati ya character ambao umetokea kwenye filamu hii hapa ya Salam?
Yaani kabla ya yote kwanza, ningependa kumshukuru sana babangu mlezi, babangu wa sanaa, Dr. Almas. Bila yeye mimi msingeniona katika hii tasnia ya Bongo Movie. Yeah.
Sawa, ilikuwa ni ndoto zako kufanya hiki au ilikuwa ni baada ya Dr. Almas kukuona na kukuambia kwamba una kitu fulani ndani yako unaweza kufanya?
Ilikuwa ni ndoto na mategemeo yangu, na nilipokutana na Dr. Almas, Dr. Almas napo akaniongezea vitu. Yeah.
Ni ndoto ambayo ilikuwa ni kwa muda gani na tayari sasa umeshaanza kufikia kwenye kile ambacho, yani mwanzo wa kile ambacho ulikuwa unakitaka?
Yaani ndoto zangu mimi, yani zilikuwa ninasema, yani Mungu akinifungulia, basi ndo kanifungulia. Nitamshukuru yeye Mungu.
Tuambie pia, inakuwaje?
Safi kama kwa majina naitwa Godfrey Magari.
Kwa majina?
Ni mwigizaji kutoka Bongo Movie. Nimeigiza movie ya Salamu kama supporter main character wa Kaki.
Salam ndo movie yako ya kwanza kuigiza, kuna baadhi ya movie ambazo tayari ushawahi kuzifanya?
Salamu ni movie yangu ya tatu kusema kweli. Na movie ya kwanza kuigiza nimeigiza na Hemed Suleiman, Mzee Jengua na Beni Selengo ama Beni Blanco, inaitwa Sitofahamu. Kaigiza movie tena ya pili nakutana na Mzee Jengua na Beni Blanco tena inaitwa Watoto Watatu na ishatoka mtaani. Ya tatu pia ndio hii ambayo inaitwa Salamu. Nimeifanya Salamu kama supporter main character na nimeigiza kama husika wa Lunya, mtoto fulani mpole, mwenye heshima, tulivu.
Umepata nafasi ya kuigiza na mwanao mshikaji ambaye anaonekana ni mpya pia kwenye game. Kuna changamoto gani kubwa ambazo zilikukuta wewe hasa kwenye kushiriki na wewe, kwa sababu mmekutana mara nyingi sana, mlikuwa mna act kama watu ambao mko kwenye mitikasi mmoja?
Yeah, ni changamoto nyingi ambazo kwanza tumezipata kwanza, alafu hususan kule tulipoenda kwanza ni mbali.
Cha pili sasa, changamoto ambayo tumeipata kubwa ni kuhusiana na misitu kuingia, kujichoma na miba ya kutoka hujazoea hali fulani na kuigiza katika hali fulani, ila ndo kazi ambayo iko kwenye damu, unatakiwa uifanye kwa bidii na watu waone kazi. Na kitu ambacho kimetokea leo na watu wameangalia kazi, wameona, wamepongeza, nadhani pale mmeona, piga makofi sana. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu Tanzania kutupokea vizuri, tukiwa kama upcoming bado hajatambulika katika tasnia ya filamu, wasanii wapya. Kwa hiyo tunaomba mafansi, mashabiki waendelee kutupa support katika filamu na kuangalia filamu zetu ambazo zitaendelea kutoka mara kwa mara. Yani hivyo.
Ilikuwaje na kwa nini ukaamua kuwa na muonekano huo kwenye uzinduzi siku ya leo?
Huu ni mwenendo wangu na watu wengi wanaonifuatilia kwenye red carpet zote. Suti zangu ni za kaptula, alafu najua mimi ni Mnyasa eh? Yes, kama vile Masai na Sime. Kwa hiyo sisi mavazi yetu ni fancy. Kwa hiyo mimi naangalia tu event ambayo iko mbele yangu na wachungulia watu watatokaje, celeb wenzangu watatokaje. Alafu mimi nawapiga chenga na kwa kimpango wangu.
Mama mchungaji kwenye movie.
Yes.
Baada ya kutoka kwenye movie na vitu vingine ameendelea anachunga.
No, sorry. Huyu kwangu ni mtoto wangu, nikamwambia kwa sababu mimi nitahojiwa kwa vyovyote, kaa pembeni yangu iwe kama namna wewe kwa Tanzania kukutambua kupitia uwepo wangu.
So far kwa uzinduzi huu wa leo, ulitegemea kukiona hiki ambacho umekiona, mjumuiko huo wa Tanzania kuja kusupport hiki ambacho mmekipeleka kwao?
Nilitegemea zaidi ya hapa kwa sababu kama ulivyomsikia director, tulikuwa tuzindue Jumapili ya Jumamosi iliyopita. Tukapostpone kwa ajili ya msiba wa ndugu yetu Ruge Mutahaba mwongoza njia. Ni mdau, kwa tukaheshimu, lakini tukasema tufanye Jumamosi ya leo, lakini kwa bahati mbaya tena kuna mdau tena Mungu kampenda, katangulia mbele za haki ya Ephraim Kibonde. Rest in peace guys. Kwa hiyo huu umati tulitegemea umati mkubwa zaidi.
Kwenye moja ya speech ambazo zimetokea hivi karibuni kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, aliweza kuruhusu kuhusiana na baadhi ya location pia kutumika. Mlikutana na changamoto hiyo kabla ya kauli hiyo kutoka kwa mheshimiwa?
Baada in fact sisi kwa sababu hii movie sisi tumechezea mkoa na kijijini, sehemu inaitwa Matombo. Kule watu wanatushabikia sana, watu wanatupenda sana. Hakuna sehemu ambayo tumekwenda kuomba watu wakatukatalia. Unaona kanisa ile ilikuwa siku ya Jumapili, tukapewa kila sehemu tulipata ruksa. Yeah.
Na unazungumziaje pia hii system ya sasa hivi kuleta movie kama kupremiere, kuna chachu gani ambayo imeongezeka pia hasa kwa sababu tumeona zinduzi nyingi zimefanyika?
Ni kitu kizuri moja, lakini pili, huu ni mfumo wa dunia. Labda tu Tanzania tumechelewa kuingia kwenye mfumo. Duniani kote wanafanya premiere. Ni kitu kizuri lakini mimi niseme hizi ni salamu kwao. Hizi ni salamu kwao. Ukisoma nyuma yangu kuna salamu. Sasa watu ambao wanaandika story nyepesi ambazo zimesababisha watu watuchoke, inabidi wabadilishe style ya uandishi. Uandishi huu utatupeleka mbali, ambao kama watu walivyoshuhudia siku ya leo. Performance, wasanii wengi ni wachanga, hakuna watu wenye majina. Tulikuwa kama watu wawili watatu wenye majina. Lakini angalia watu wote wamekaa katika nafasi zao na wamefanya maajabu na mikono ya watu imekuja pamoja, watu wameclubs. So mimi nafikiri waandishi wa habari pia wanatakiwa kubadilika, kuacha kuabudu majina na kuangalia watu wenye uwezo.